Yes, mbele yenu hapa leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba. Nyumba inauzwa. Hii nyumba inapatikana Kigamboni Kibada Mwela. Nyumba inatizama barabara hii hapa. Hii ni barabara ya mtaa kama unavyoona, jirani huku kaweka frame. Lakini pia hii nyumba ipo kilomita 1 tu kutoka katika barabara ya lami Kibada pale. Na hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni selfu. Na hapa nakupeleka katika mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Twende ndani. Umeona hapa ni sebleni. Sebleni ni kubwa kabisa kama unavyoona, ina tiles. Ina tiles na gypsum. Umeona? Hii hapa ni corridor. Hii hapa ni store. Hili hapa ni jiko. Jiko kubwa. Hii hapa ni dining. Umeona? Hii hapa ni dining. Kwa hiyo nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, ina sitting, ina dining na kitchen pamoja na public toilet. Hichi hapa ni chumba cha kwanza. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho kina choo ndani, umeona? Ambayo ni master. Pia kina madirisha mawili. Hichi hapa ni choo cha public. Lakini pia hichi hapa ni chumba. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Nyumba hii inauzwa milioni 55, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Nyumba inapatikana Kigamboni Kibada Mwela. Umeona? Hapa ni kilomita 1 tu kutoka katika barabara ya lami mpaka kufika hapa. Unaona nyumba kama unavyoona ina kwa mbele kuna mtu kaweka maframe, kwa hiyo nyumba iko mjini kabisa. Unaona mazingira ya nje ndio haya niliyokurudisha tena. Ukubwa wa eneo ni square mita 400. Mauziano hapa ni serikali ya mtaa Kigamboni. Lakini kama unavyoona nyumba imejengwa kwa standard kabisa, nyumba nzuri. Na haya ndio mazingira yake ya upande wa huku nyuma. Unaona? Majirani kama unavyoona neighborhood iko vizuri kabisa. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.